Munde Abdalla Tambwe, atafata Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota. Mheshimiwa Njalu Daud Silanga ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii na mimi niweze kuchangia wizara nyeti, Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niungane na wabunge wenzangu wote waliotangulia kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa ambayo ameweza kuifanya ndani ya sekta yetu ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli usiopingika, haijawahi kutokea toka nchi hii imepata uhuru kupeleka trilioni 1.2 kwenye kilimo. Hii inaonyesha ni jinsi gani Mheshimiwa Rais anathamini kilimo cha Watanzania, ni jinsi gani Mheshimiwa Rais anathamini watu wanyonge, ni jinsi gani Mheshimiwa Rais alivyolibeba kundi kubwa la Watanzania la upande wa kilimo. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kutuongezea pesa kwenye kilimo. Lakini nami niungane na wajumbe waliopita kuiomba Wizara ya Fedha, Hazina, kuhakikisha fedha hizi zinakwenda kufanya kazi kama ilivyoongelewa kwenye bajeti ya serikali, wakijua kabisa kilimo ni uti wa mgongo wa Watanzania, kilimo kinashika Watanzania wengi. Kwa hiyo kutokupeleka fedha hizi kwa wakati, ni hakika watakuwa wamewakwamisha wakulima. Tunamwamini sana Waziri wa Fedha na tunaamini anajua nini maana ya kilimo na atapeleka kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kuipongeza serikali kwa kazi kubwa walioifanya kwenye kilimo. Wamefanya kazi kubwa sana. Watanzania wa nchi hii, hasa wakulima, hawatasahau walivyopewa mbolea ya ruzuku nchi nzima. Hakika wana imani kubwa na Mheshimiwa Rais na hawana cha kumlipa Mheshimiwa Rais. Hakika 2025 watampa mama huyu kura nyingi za heshima. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tena nirudie kuipongeza serikali, hasa Waziri wa Kilimo kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini katibu mkuu wake wa kilimo, naibu waziri pamoja na management nzima ya Wizara ya Kilimo wanafanya kazi kubwa, inaonekana, hakuna mtu Mtanzania ambaye hajui, na hakika wametimiza slogani yao ya kilimo ni biashara. Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, kilimo ni biashara. Uuze, ulime mpunga utauza, ulime mahindi utauza. Zamani vilimo biashara ilikuwa inajulikana, tumbaku, kahawa, pamba ndio ilikuwa mazao ya biashara. Lakini leo hii chochote utakachokilima, ukilima mbaazi, ukilima ufuta, vyote ni biashara. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa ubunifu wao mkubwa na slogani yao imeenda kutimia ya kilimo ni biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze sana Wizara ya Kilimo kwa mpango wao na ubunifu wao wa BBT. Wakati wanabuni kitu hiki, watu wengi walikuwa na mashaka nacho. Mimi niwaambie, jambo hili ni geni, jambo hili ni jipya, ndio wameanza nalo na wanakwenda nalo vizuri sana. Leo Mheshimiwa Waziri ametuambia hapa BBT imeajiri watu 475,000, na mimi nina imani kubwa kule mbele tunapoendelea na BBT tunaenda kuajiri mamilioni ya vijana wa Tanzania pamoja na kina mama. BBT imejikita sana kwa wakina mama na kwenye vijana. Kwa hiyo tunaamini kabisa Mheshimiwa Waziri na management yako, naibu waziri, kazeni buti, songeni mbele. Msisikilize maneno ya watu. Hakika ukitaka kufanya kitu ukisikiliza miluzi mingi watakupoteza. BBT ni jambo jema na limeona kwenye bajeti yenu mmetenga halmashauri 100 kwa ajili ya kuweka BBT kwenye kila halmashauri. Nikwambie Mheshimiwa Waziri, mkoa wa Tabora ambapo wewe unatoka hakuna kilimo cha BBT. Tunakuomba sana katika hizi halmashauri 100 usisahau halmashauri za Tabora, hususan Tabora Manispaa. Tabora Manispaa tumetenga hekta 62 katika kata ya Kalunde. Tunakuomba sana Mheshimiwa Waziri uje na mpango wa BBT. Pale ni mjini, vijana wengi wamesoma hawana ajira, wanakutegemea sana Mheshimiwa Waziri, utahakikisha BBT inaingia kwenye mkoa wa Tabora. Mama Sita anasema usimsahau na Urambo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza sana waziri na management yake nzima, wanafanya kazi kubwa, wanaleta heshima kwa wakulima. Wakulima sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti wana pesa, wana pesa sana, hasa wakulima wetu wa tumbaku wa mkoa wa Tabora. Naomba niongee Mheshimiwa Mwenyekiti, uzalishaji wa tumbaku 2019 katika mkoa wetu wa Tabora ulishuka sana kiasi kwamba tulipata kilo 45,000 tu wakati TLTC wanaondoka.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, alivyoingia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu pamoja na waziri wake Mheshimiwa Bashe na viongozi wenzake wote wa wizara, waliamua maamuzi magumu ya kuweka wanunuzi wazawa. Wanunuzi wazawa wamekuja kulikomboa zao hili Mheshimiwa Mwenyekiti, kutoka 45,000 mpaka leo tunanunua kilo milioni 175. Na hii Mheshimiwa Mwenyekiti haijawahi kutokea toka tupate uhuru. 2011 to tulinunua sana tumbaku, zilikuwa kilo 120, lakini sasa hivi tumeenda kununua kilo 175. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, limeongelewa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba ifikapo 2025 tutanunua tumbaku kilo 195,000, karibia kilo 200. Lakini ingekuwa sio changamoto ya mvua, tulikuwa tunakwenda kuvuka ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nawapongeza sana wizara. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweza kutoka kwenye dola 1.6 mpaka dola 2 kwa kilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kawaida tumbaku ikiwa nyingi inashuka bei, lakini si kwa awamu ya sita. Tumbaku nyingi lakini imepanda bei, tumeenda kuvuka wastani. Sasa hivi tumbaku ni mpaka dola 2 mpaka 3, ambao wastani wetu ni dola 2. Hiyo yote ni juhudi kubwa ya Mheshimiwa Waziri na maamuzi magumu ya kutafuta wawekezaji, wanunuzi wazawa, wanunuzi wa nje walikuwa wanaturingia, wanatuwekea masharti mpaka tukapata kitu kinaitwa makinikia. Tumbaku mbaya unaichagua unaitupa. Sasa hivi hamna tumbaku inayotupa, tumbaku zote zinanunuliwa. Hii ni pongezi kubwa na tutakaa tuisahau.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mr. Kitaarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Munde Tambwe.
kiwango
Mheshimiwa Munde, kuna taarifa tafadhali. Taarifa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nampa taarifa tu mchangiaji anachangia vizuri sana. Si kwamba tu bei imeongezeka, lakini pia madaraja ya tumbaku yameongezeka. Zamani yalikuwa madaraja 45, sasa ni madaraja 65, ikiwemo L1L, LM10 na L1R ambazo zote zina dola 3 3.
Asante sana Mheshimiwa Munde, tafadhali unapokea taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naikubali hiyo taarifa maana nimeona imetolewa na mtu wa maana kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa ni changamoto za tumbaku. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunamwomba Mheshimiwa Waziri na management yake nzima, tunaomba ruzuku sasa kwa wakulima wa tumbaku ambao kipindi kilichopita hatujawahi kupata ruzuku. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba ruzuku ya mabani. Mabani yetu yamekwenda na maji sana, tunaomba tupate mabani ya kisasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba tuongezewe maghala ndani ya vyama vyetu vya msingi ili kusaidia ukusanyaji wa tumbaku kwa ukaribu zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaiomba sana serikali ituboreshee zao letu la tumbaku kwa kuhakikisha tunapata mbolea kwa wakati pamoja na pembejeo zake. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kupata mbolea za ruzuku, tunaiomba sasa serikali pamoja na wizara, afisa ushirika wetu wa mkoa wa Tabora hana gari, Mheshimiwa Waziri anafanya kazi kubwa sana. Tunaingiza pesa za nje dola USD 400, dola milioni 420 mwaka huu, na zote hizo anazisimamia mrajisi wetu wa mkoa na hana gari. Tunakuomba sana kama wizara mkae muone mtamsaidiaje huyu mtu wetu wa ushirika ambaye anasimamia mambo yote haya, anasimamia fedha zenu zote mnazozileta, mbolea na madawa. Tunaomba sana mumuangalie kwa jicho la karibu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niende sasa kwenye swala la mabwawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale Tabora Manispaa Inala tulijengewa bwawa zuri 2017, lakini bwawa lile halina tija kwa sababu halifanyi kazi vizuri, haliko vizuri. Tunaiomba serikali itutengee bajeti ya kukarabati bwawa la Inala. Mheshimiwa Mwenyekiti, bwawa hili la Inala pia lina mgogoro mkubwa wa ardhi, lilijengwa kwenye maeneo mengine ya watu. Tunaiomba Wizara ya Kilimo na Wizara ya TAMISEMI ikae na hawa watu ili pesa za serikali ziende zikafanye kazi ya kilimo kama zilivyopelekwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepata pesa kwenye kata yetu ya Iyombo bilioni 4, kazi inaendelea. Tumepata visima 120 Tabora Manispaa, kazi nzuri inaendelea, tunaishukuru sana wizara. Lakini Kakola Magoweko tumewekewa mpango kwenye bajeti ya serikali kwamba tutajengewa bwawa. Nimeomba sana Mheshimiwa Waziri, bwawa hilo la Magoweko ni muhimu, kuna wakulima kule wazuri, tunaliomba liwepo ili tuendelee na kilimo. Lakini sisi kama Tabora Manispaa tumeomba mabwawa katika kata ya Itetemia, Isukamahela, kata ya Misha Nyakato, kata ya Kalumwa Uyui, kata ya Kalunde na kata ya Manoreo Njanda. Tunakuomba sana Mheshimiwa Waziri, lakini kaka yangu Mndoa unanisikia, tunajua uwezo wako wa kufanya kazi ni mkubwa sana, na tunajua unajua kwamba kilimo cha uhakika ni kilimo cha umwagiliaji. Tunaomba sana mtuangalie katika swala zima la umwagiliaji. Mheshimiwa Waziri, kule Tabora tuna chuo cha kilimo, chuo cha Tumbi. Kile chuo kimefanya kazi kubwa. Tunaipongeza serikali, mmewapa pesa kwa ajili ya utafiti. Wametafiti mbegu za mahindi, mbegu zile zimetokea kupendwa sana kanda nzima ya magharibi, na zile mbegu zinafanya kazi vizuri mno. Lakini wamepata mbegu ya mihogo. Mbegu hii ni nzuri sana ya mihogo na ni mihogo lishe hasa kwa kina baba. Mihogo hii kina baba wakila inawasaidia sana. Kwa hiyo tunaomba sana
Mheshimiwa, hitimisha tafadhali.
Mheshimiwa Waziri.
Muda wako umeisha Mheshimiwa, tafadhali hitimisha.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante, asante sana.